Kama ambavyo mnafahamu, tulikuwa tumeamua kuweka kambi kule nchini Morocco, katika mji wa Marrakesh, na tulikuwa tuna awamu mbili baada ya kufanya mazoezi ya kutosha, na baadaye tukaona kwamba kambi tuondoke, na tulikuwa tuna awamu mbili kwa ajili ya kuondoka. Awamu ya kwanza wenzetu walitangulia watu 24, na awamu ya pili leo hii tumekuwa na watu 14 kwa ajili ya kuweza kumaliza zoezi zima la kufanya majaribio. Lakini sambamba na hilo tulikuwa na mwalimu ambaye ni physio, alikuwa pale bakia na wachezaji wengine walikuwa wamebakia wachezaji takriban kama 9, mazoezi yalikuwa yanaendelea. Kwa leo hii kama mnavyoona wanaondoka kuelekea kule Avic Town kwa ajili ya kuweza kujiunga na wenzao kuendelea na mazoezi. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba kesho katika siku ya mwananchi basi wanaweza kutoa burudani kwa Watanzania. Lakini kikubwa ni kwamba masuala ya kiufundi yamekwenda vizuri, kwa mwalimu tunamwachia sasa afanye kazi yake. Kwa hiyo mimi hapa kama kiongozi wa msafa nilikuwa nimeambatana na wachezaji takriban kama 9 akiwemo Mukoko Tonombe, Dijuma, Shaban, hali kadhalika Yakubu, pia alikuwepo pia na Maele, Festo, pia Ninja tulikuwa naye, hali kadhalika tulikuwa na Adeu na pia tulikuwa naye Athmani, tulikuwa naye na wachezaji wengine takriban wachezaji kama 9. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba ni kikosi ambacho kwa kimekamilika. Kwa hiyo mimi ningependa kuchukua nafasi kwanza kuwashukuru Watanzania wote ambao wamekuwa wakitusupport katika zoezi hili, na pia kuweza kushukuru vyombo vya habari ambavyo tulikuwa navyo kule kwa vikiripoti, hali kadhalika na vyombo vya habari ambavyo wako nyumbani. Hii yote imekuwa ni burudani kwa washabiki wa klabu ya Young Africans. Ningependa nichukue nafasi hii kusema kwamba wapenzi washabiki na Yanga kwamba wajipange vizuri, kesho wajitokeze kwa wingi. Tumekuwa na kauli mbiu yetu ya msimu huu kusema kwamba sisi tuna watu. Kwa hiyo kwa kauli mbiu hiyo tuna imani kabisa kwamba kwa siku ya kesho basi waonyeshe yule watu wetu wako wapi. Kwa sababu kamati ya utendaji ikishirikiana na secretariat na wadau wetu wamejipanga vizuri kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri. Kwa hiyo ningependa kuchukua nafasi hii sasa kuweza kutoa wito kwa Watanzania walioko Dar es Salaam na mikoa ya jirani, kwa maana Dodoma, Singida, Morogoro, Zanzibar na kwingine kokote, kwamba siku ya kesho waweze wakajitokeza kwa wingi. Lakini sambamba na hilo ni kwamba mara baada ya kumaliza siku ya mwananchi, tunaendelea pia na kambi yetu kwa ajili ya maandalizi ya kuweza kuanza klabu bingwa ya Afrika. Kama mnavyojua klabu ya Young Africans inategemea kupambana na timu ya River United kutoka Nigeria. Kwa hiyo mwalimu ataendelea kuhakikisha kwamba kikosi kinapambana vizuri, na kama kutakuwa kuna mechi ya karibuni hapa ya kirafiki, basi mwalimu atakuwa katika mstari wa mbele kuweza kutueleza. Sisi kama utawala tuko tayari kuhakikisha kwamba hilo jambo linafanikiwa. Kwa hiyo ni kwamba hatujabweteka kwamba baada ya siku ya mwananchi ni kwamba tunaweza kujipanga vizuri kwa ajili ya kupambana kutetea sasa kutafuta nafasi ya kucheza klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo ni kwamba ni moja hii ya mwananchi ni mwendelezo. Kwa hiyo ningependa niseme kwamba bado mapambano yanaendelea na ni tayari tumeshaanza kujipanga kwa jinsi gani kuweza kupambana na wenzetu hao wa River United. Huyo ni Bwana Yusuf ambaye yeye atakuwa ni physio, kwa hiyo ndo alikuwa na watrain kule, na pia tunategemea kupata kocha msaidizi na atatoka Tunisia wote, na huyu bwana pia anatoka Tunisia, kwa anakwenda moja kwa moja kwa mbini. Bwana Yusuf pia na tunategemea kupata kocha mwingine msaidizi wa mwalimu na anatoka Tunisia. Kwa katika siku za karibuni tutawafahamisha kwa mchakato katika hatua za mwisho. Haji Manara ni msemaji mzuri na ni mtu ambaye mimi na yeye tulikuwa tunataniana hapa na pale. Sasa amerudi huko nyumbani. Kwa kama alikuwa anasema zile kilo 800 zile, nafikiri kesho itabidi anibebe tu. Asante.